Moyoni wala sisemi mama.
Yanga ninavyoipenda moyoni wala sisemi mama.
Yanga Afrika navyoipenda moyoni wala sisemi mama.
Tuisila Kisinda, Deus Kaseke analazimisha ndani kule. Oh! HB wa Kireno anainyanyua Dar es Salaam, anachezeshwa rumba la Kikongo kwa mara ya kwanza, anafunga katika Vodacom Premier League. Unaweza ukasema karibu ligi ya kandanda ya Tanzania bara. Cross ile TK Master Kagao Sambusa akajitupa Carlos Cliff Stenio Fernandez do Carmo Carlinhos, kichwa cha Kiulaya hivi, kichwa birian, kichwa kabab, akajitupa katikati ya walinzi. Kama alikwambia wewe ni mlaini laini, ulidanganywa kaka, huu ni mgumu vile vile. Bao la kwanza anaambia mambo dole. Hassan Kibailo cheza goalkeeper ametacha Boniface Nata TK Master, pasi ndefu kumtafuta Yakuba Sonyi, ameficha mali ile. Yakuba anaokea TK Master, amempindua mtu, anaweka ndani kule, goalkeeper mpisho toka Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi Haruna, Haruna baba mzazi, super duper maestro midfielder, mzaliwa wa Kisenyi, mtaa wa Majengo, anaambia Malembe 2-0. Wananchi wanalipuka hapa, bunduki imeshakokiwa, risasi na imepiga mbili. Niyonzima Haruna, fundi wa mpira, kipaji marhaba Al Habib. TK Master alimpindua wa kama chapati, left striking, baba mzazi Haruna. Kama uliambiwa hakuna pira biriani, uliambiwa wapi? Ulisikia wapi? Weka mkwaju wa moto, mkuki wa moto ule. Yanga inaidondosha Ulaya, Benjamin Mkapa Stadium. Super maestro, super duper, baba mzazi Haruna, baba mzazi Haruna. TK Master fundi. Kwa nini anaitwa master? Hiyo hapo near post, goalkeeper amedive, roho yake ni muhimu pale, anapambania mali ile. Baba mzazi Haruna, Adeyum Saleh, Faisal Salum, pasi ya Tobo Mkoka anamwekea Yakuba Sonya, anapiga chenga Yakuba, hatimaye no one can stop reggae ya Rastaman Yakuba, ambia bam bam ba ba bam ba ba. Yakuba Sonyi, ile ya kuchatua ni ya aina yake. Karibu sana ligi ya kandanda Tanzania bara, karibu Tanzania, karibu katika ulimwengu wa kufunga magoli. Hii ni VPL, bonge la tobo. Faisal ticha mwalimu TOD chenga wa kipa chini, Yona na rasta zake zimepepea namna hii, pasi imepenyezwa, imepenya penye. Yakuba Sonyi anaweka bao la kwanza, 3-0, waweza kuita hivyo shehe. Hawa ni wananchi, hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wanafunga mabao matatu katika mechi moja kwa mara ya kwanza.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Yes, hayo ni mabao matatu Ndiyo mabao matatu katika mchezo mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Yanga, timu ya wananchi, dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kama ilivyo ada na kukaribisha katika kipindi chako murua cha Yanga TV. Ni wiki nyingine ya furaha ya kipekee, maana Yanga, timu ya wananchi, imeendeleza wimbi la ushindi kuelekea mechi dhidi ya watani. Mwishoni mwa juma lililopita, Yanga imejiongezea pointi tatu muhimu katika ligi kuu baada ya kuifunga Coastal Union mabao 3-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata hivyo, ushindi huo haukuja kirahisi, kwani Coast kipindi cha kwanza walikomaa na kwenda mapumziko wakiwa hawajaruhusu bao hata moja, lakini mambo yakabadilika kipindi cha pili. Kwa mara ya kwanza Carlos Fernandes Carlinhos akaifungia Yanga bao la kwanza dakika ya 48, huku kiungo mkongwe na mnyumbulifu Haruna Niyonzima akifunga bao la pili. Wafungaji wote wa mchezo dhidi ya Coastal Union walikuwa wanafunga kwa mara ya kwanza, kwani Carlinhos na Niyonzima walifunga bao la kwanza na la pili. Hayo ni mabao yao ya kwanza kwa msimu huu. Funga kazi ikawa ni bao la tatu, kwani Yakuba Sone, raia wa Burkina Faso, striker aliyetua nchini kwa kazi ya kufunga, akafungua kaunti yake mabao akifunga bao lake la kwanza na la tatu katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Sone alifunga bao hilo dakika 64 na kuamsha shangwe zaidi kwa mashabiki wa Yanga.
Adeyum Saleh, Faisal Salum, pasi ya Tobo. Mkoka anamwekea Yakuba Sonya, anapiga chenga. Yakuba! Hatimaye no one can stop reggae ya Rastaman Yakuba, ambia bam bam ba ba bam ba ba. Yakuba Sonyi, ile ya kuchatua ni ya aina yake. Karibu sana ligi ya kandanda Tanzania bara, karibu Tanzania, karibu katika ulimwengu wa kufunga magoli. Hii ni VPL, bonge la tobo. Faisal, ticha mwalimu TOD, chenga wa kipa chini, Yona na rasta zake zimepepea namna hii.
Matokeo ya mchezo huo yakiweka Yanga kileleni mwa ligi kuu kwa muda, ikifikisha alama 13 baada ya kucheza michezo mitano, ikipata ushindi mara 4 na kutoka sare moja. Hata hivyo, baada ya mechi za wikendi na mapema wiki hii, Yanga, timu ya wananchi, ikaenda mpaka nafasi ya tatu, ikizidiwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
I love you Yanga.
Baada ya ushindi dhidi ya Coastal Union, yakatangazwa mapumziko mafupi ya ratiba ya mechi za ligi kuu kupisha mechi za kirafiki za timu za taifa kwa mujibu wa kalenda ya shirikisho la soka duniani FIFA. Wachezaji wa Yanga walioitwa timu ya taifa ni Metacha Mnata, Bakari Nondo Mwamnyeto, Faisal Salum Feitoto na Brita Nchimbi. Hawa wameitwa katika kikosi cha Tanzania, huku Niyonzima akiitwa kwao Rwanda. Hata hivyo, timu imeendelea na mazoezi yake kama kawaida kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu, ukianza mchezo wa Polisi Tanzania utakaochezwa Oktoba 22 jijini Dar es Salaam.
Kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi amefanya mabadiliko kwenye program ya mazoezi ya timu kwa kipindi hiki. Kwa program sasa hivi itakuwa kwanza inahusisha session mbili, yani awamu ya asubuhi na awamu ya jioni. Lakini pia katika hizo kuna vitu vingi ambavyo ana viconsider yeye mwalimu na benchi lake la ufundi kwa sasa hivi, kwa maana ya uchezaji wa mpira, fitness ya vijana na mambo mengine.
Kwa hiyo ukifika pale Avic Town sasa hivi kuko busy, so kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi kuko busy, asubuhi watu wanafanya mazoezi na mchana watu wanapumzika, lakini pia vitu vingine vimeongezeka pale. Sio tu kwamba ukienda wachezaji watakuwa wamekaa, kuna vitu vingine pia vya kuwa keep busy wachezaji, kuweza kurefresh mind zao. Vitu vingi vimeongezeka ili kuimarisha na kuweka hali ya kambi katika ya uchangamfu.
Aliyekuwa kocha wa Yanga Zlatko Krmpotić, yeye alifikia makubaliano ya kuachana na timu muda mfupi tu baada ya ushindi wa mabao 3 dhidi ya Coastal Union, na sasa timu ya wananchi ipo mbioni kumtangaza kocha mpya. Wakati huu ambapo bado kocha mpya hajafika, kikosi kinaendelea na mazoezi yake Kigamboni Avic.
Tunasubiria sasa hivi kumpata mwalimu mpya ambaye atakuja ndani ya wiki mbili hizi, atakuwa amekwisha fika. Na mwalimu atakapokuja ataendelea na majukumu yale ambayo mwalimu mkuu anatakiwa kuyafanya. Kwa sasa hivi so far uongozi uko katika hatua nzuri za kumpata kocha mpya na mazungumzo yamekwisha fanyika, yamekamilika. Kwa hiyo bado vitu vichache tu ambavyo vitaturuhusu sasa sisi baadaye kumtangaza rasmi kwamba ni huyu na anakuja siku fulani au ni huyu na amekwisha fika. Kwa hiyo hapo ndio tulipo sasa hivi, na tunaamini kwamba mwalimu anayekuja anaifahamu vizuri sana Yanga tangu msimu uliopita, lakini amekuwa anaifuatilia vizuri sana Yanga katika kipindi hiki. Ni mwalimu mzoefu kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo tunaamini kwamba atakapofika basi atakuwa ni mtu ambaye hatapata tabu sana katika kuifundisha timu hii kwa sababu ni mtu ambaye anaifahamu.
Lakini hatuwezi kukuacha hivi hivi bila kupata kauli ya uongozi juu ya mashabiki kupigana uwanjani, ambapo ufafanuzi unatolewa na mkuu wa idara ya habari Hassan Bumbuli.
Kwa mashabiki wa Yanga niwaambie kwamba sasa hivi huna sababu ya kukaa nyumbani. Una kila sababu ya kuja uwanjani kwa sababu kikosi kimeimarika. Sisi asipokufunga beki anakufunga mshambuliaji, asipofunga mshambuliaji anakufunga kiungo. Sisi kila mtu ana uwezo wa kufunga, na hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakitaka kwenye timu yetu. Kwa hiyo huna sababu ya kuhofia, kuogopa ogopa. Njoo uwanjani, dozi zimeongezeka. Na jambo lingine, unapokuja uwanjani, kama kawaida yetu sisi tushaambiwa kwamba ndo mashabiki wenye ustaarabu kuliko mashabiki wa timu zingine tulizokuwa tunalinganishwa nazo hapa barani Afrika. Kwa hiyo tusipoteze hii touch yetu. Lazima tukienda pale tushangilie kwa amani. Hao wanaokuja kutuchokoza tuwaache tu watuchokoze. Lakini kuna propaganda ambazo zimekuwa zinaenezwa kwamba mashabiki wa Yanga wana vurugu. Kila timu tukicheza nayo sasa hivi wanalalamika kwamba wamefanyiwa fujo. Na tumeona wenzetu wengine wanachukua mashabiki wao wenyewe wenye sura zao, wanawavisha jezi za Yanga, wanakaa katikati yao ili waonekane kwamba wao hawafanyi vurugu, eti hawafanyi vurugu mashabiki wa Yanga. Kwa kama ilivyo desturi, sisi sio wagomvi. Na sasa hivi tuseme sisi sio wagomvi, hata kama tukichokozwa hatutagombana na mtu. Tuende uwanjani kwa amani, wanaokuja kutuzomea waje watuzomee. Mwisho wa siku naamini kwa kikosi tulicho nacho wataondoka na aibu wao wenyewe. Kwa hiyo kuanzia tarehe 22 tukautopu uwanja wa Benjamin Mkapa pale, tukutane kwa wingi zaidi, tuwape nguvu vijana mwanzo hadi mwisho. Na naamini kwamba msimu huu kama alivyosema Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, tuliweka nia ya kuchukua ubingwa. Sasa tunaanza kutekeleza ile nia ambayo tumeiweka.
Oktoba 18 mwaka huu, timu ya wananchi ilipaswa kucheza mechi ya ligi kuu dhidi ya mtani wake Simba, lakini mchezo huo sasa umesogezwa mbele hadi Novemba 7 mwaka huu. Uamuzi wa mechi hiyo kusogezwa mbele umepokelewa kwa mikono miwili na uongozi wa Yanga, na hapa Bumbuli anaweka wazi msimamo wa timu ya wananchi kwamba hakuna mchecheto wowote.
Kwa kweli tumepokea taarifa za kusogezwa mbele mchezo wetu dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao tunafahamu kwamba ulikuwa unavuta hisia za mashabiki wengi sana na mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na mchezo huo. Sisi kama Yanga tunasema tunaheshimu sana maamuzi ya wenye mamlaka ambao wamesogeza mbele kwa sababu ambazo wamezitoa. Na sisi tunajiandaa, na niwaambie wana Yanga kitu kimoja. Maharage hata yakiwa kwenye sahani muwe kwenye chungu mule, hata yakirukaruka namna gani, mwisho wa siku yataiva, yatawekwa viungo, yatawekwa kwenye bakuli, yataliwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa tarehe yoyote sisi Yanga tuko tayari. Na kama kawaida yetu sisi huwa tuko tayari kucheza na Simba muda wowote na wakati wowote.
Kwa hiyo tunavuta tu timing hiyo ya tarehe 7 itafika, tutacheza nao, na tunawapongeza tu bodi ya ligi kwa jinsi ambavyo wameiona ratiba hii na kuipanga. Na sisi kama Young African kwa sasa hivi tunachokifanya ni kuendelea na maandalizi juu ya michezo ile ambayo iko mbele yetu ambayo tumepangiwa na bodi ya ligi. Tuna mchezo dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 22 mwezi huu kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Mashabiki kama ambavyo tumekuwa tukihimiza, muhimu zaidi ni kukata tiketi mapema kwa ajili ya mchezo huo, lakini pia muhimu zaidi kuwahi kuingia uwanjani. Na tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaishangilia timu yetu, tunawapa nguvu vijana. Kama jinsi ambavyo mmeona, niliahidi kwamba dozi zitaongezeka kuanzia mechi ya Coastal Union na mmeona dozi zimeongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza dozi taratibu kadri timu inavyozidi kuimarika na kadri tunavyozidi kwenda mbele.
Na sasa twende mtaani kuona nini kinaendelea huko walipo mashabiki wa timu ya Yanga. Safari yetu ikatupeleka tawi la Yanga Kidari lililopo Tandale jijini Dar es Salaam. Hawa jamaa wanasifika kuwa na sanamu kubwa ambalo huwa halikosekani uwanjani Yanga inapocheza.
Oh, umemuona yo. Jamaa Yakubu umemuona yo. Oh, Yanga ameiona yo. Oh, Yanga ameiona yo. Oh, Faisal imemuona yo. Oh, Mwamnyeto umemuona yo. Yo. Ao Yanga ameiona yo. Ayo Yanga ameiona yo. Ao Yanga ameiona yo. Jamani Yanga ameiona yo. Ayo Yanga ameiona yo. Ayo Yanga ameiona yo. Ayo Yanga ameiona yo. Ayo Yanga ameiona.
Karibu Tandale kwenye tawi maarufu la Yanga Kidali. Wazee wa hamasa, wazee wa mdoli. Aliyesimama mbele yako ni mwenyekiti wa tawi la Yanga, mimi Seif Salumu Habibu. Kuelekea mechi yetu na Simba, mashabiki wa Yanga wanataka wazungumze mawili matatu, tutaenda kuwasikia wenyewe.
Mechi yetu ya Simba japo imeahirishwa, lakini tulitegemea ni iwepo pale pale, mwana tuwapasue kweli kweli. Lakini sisi tunawaambia tu hata kama kibadilisha miaka, wakabadilisha masaa, wakibadilisha nini, kifo kipo pale pale tu.
Tunaushukuru sana uongozi wetu wa Yanga African kwa maamuzi walikuwa wameyachukua baada ya kugundua makosa hapa na pale madogo madogo baina ya benchi letu la ufundi pamoja na wachezaji. Tunawalipa pongezi sana benchi letu la ufundi kutokana na maamuzi walikuwa wamechukua kuhusiana na kocha. Kweli kiasi fulani kocha alikuwa anatuumiza, kiasi fulani sisi mashabiki tulikuwa tunaumia kutokana na matokeo halisi yalikuwa uwanjani. Timu inaonekana kabisa inazuia sana. Timu inacheza na viungo watatu wakabaji, haina kiungo mshambuliaji, lakini kila siku tunakuwa tunapiga makelele sana mazingira kama haya. Lakini tunashukuru kutokana sisi ni wanachama, ni mashabiki na wapenda, tunaumia, wamesikiza kilio chetu, wamefanya mabadiliko ya kocha, tunashukuru.
Tumejipanga vizuri, hata wakisema waje leo, si tuko tayari. Na kama vile walichungulia, ndio maana mechi ikasogezwa mbele, naona wamefurahi sana. Lakini tulikuwa tumzalilishe tarehe 8, tulikuwa tumzalilishe kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunasema tuko tayari, tumejipanga, tuko vizuri. Mashabiki wa Yanga wajawe kwa wingi, hata kama imesogezwa mbele, lakini kipigo kiko pale pale.
Wao wabadilishe siku, wabadilishe tarehe, wabadilishe nini, lakini waje Taifa pale waandae na kuzikwa.
Wakae tayari kwa kipigo. Yaani tutawapiga kipigo cha mbwa. Mimi sina mengi tu ya kusema.
Yaani wajishike na wajishikilie kweli, bila hivyo watakaa sana. Na tunawataka kweli leo kesho. Kwa Yanga hii sio poa.
Wa upande wa pili wajipange. Sisi tuwe tuna kocha, tusiwe tuna kocha, tunawasubiri. Hata kutuamsha usiku sisi tunaamka tunapambana nao. Kwa sababu tunawasubiri wanapeleka mbele, hata akipeleka tarehe 30 sisi tunawasubiri. Kipigo kiko pale pale. Alafu nawaomba kwanza wa Simba sio na maneno mengi. Sisi wakiongea maneno mengi ndio maana tunawabutua, wasiongee sana. Watusubiri tu. Alafu kwanza naomba nimuulize babu yangu, we babu, tuwapiga ngapi siku hiyo? Ongea basi babu, tunawapiga ngapi babu yangu? Ah, babu we. Babu kaniambia tunawapiga tatu tu, tunawarudisha tatu tu. Babu yangu ananiambia tatu.
Wape salam. Tumejiandaa vizuri kwa mpambano wetu na watani zetu wa jadi Simba siku ya tarehe 7 Novemba. Kiukweli tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana hii siku, isipokuwa figisu za hapa na pale, wameahirisha gemu yetu, baada ya tarehe 18 ndio wamesogeza mbele. Kwa hiyo sisi tunachowaambia tu Simba, yani waje vizuri sasa hivi. Wakija kwa mategemeo kama yale yaliyopita, wataumia na watashindwa kutoka uwanjani siku hiyo. Kwa Hiyo tunachowaeleza, wakija wajipange vizuri. Sina mengi zaidi isipokuwa tu mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo, sababu ushindi ni lazima na uzuiliki yani.
Wape salamu ziwafikie. Nilichogundua tu kwa haraka haraka kwa wanayanga, tarehe sio issue. Hata ukisema kesho wanayanga wanachinja.
Yanga Afrika napoipenda moyoni, mie sisemi mama. Yanga Afrika napoipenda moyoni, mie sisemi mama.
Naipenda moyoni wala sisemi mama.
Yanga Afrika napoipenda moyoni, wala sisemi mama.
Yanga ninavyoipenda moyoni wala sisemi mama.
Yanga Afrika napoipenda moyoni, wala sisemi mama. Yanga Afrika napoipenda moyoni, wala sisemi mama.
Yanga ninavyoipenda moyoni.
Tutoke Dar es Salaam twende mkoani ambako mashabiki wa Yanga wanaweka wazi juu ya mwenendo wa timu ya wananchi katika ligi kuu. Hawa sasa wana matumaini makubwa ya timu kufika mbali na kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita.
Kwa timu yetu ya Yanga ni timu iko mzuri tu kwa sisi mashabiki, kwa jinsi tunavyoiona, ila ni viongozi wetu wawe watulivu, wasisikilize mashabiki wa watani wenzetu, kwa sababu timu yetu ni mzuri. Ukiwasikiliza mashabiki kwamba mchezaji fulani sio mzuri, mchezaji fulani sio mzuri, viongozi wakisikiliza mashabiki, basi wataipoteza timu. Timu tukae tuiangalie timu, ni matatizo madogo madogo tu ambayo ya kuongezea pale, waangalie viongozi sehemu gani katika idara ambaye ya kuiongeza wachezaji. Ni nafasi mbili tu za nje ambazo zilizobakia, tuangalie sehemu gani ambazo zenye makosa ili tuwaongeze wale wachezaji. Tukiangalia timu yetu ni mzuri kuanzia idara ya nyuma mpaka katikati, tatizo liko mbele tu katika wafungaji tu.
Kwa kweli timu yangu inacheza vizuri na inapata matokeo, lakini bado haijanifurahisha kutokana na matokeo kuwa hafifu, kwa sababu hali ya usajili wa Yanga kutokana alivyosajili ni usajili mkubwa kabisa ambao kuleta tumaini kwa mashabiki, lakini kwa hali ya uchezaji wa Yanga bado, kwa sababu hata ukija kuangalia mfumo wa ufungaji wao bado hajaleta maana. Unaweza kukuta mara nyingi anafunga beki, anafunga mtu ambaye sio kuwa forward, pamoja ni mchezaji, lakini katika uchezaji kuna mtu ambaye anaaminiwa katika hali ya kuonekana kwamba huyu katika hali ya dakika 90 lazima atasababisha goli. Pamoja mechi ya mwisho tumeshinda goli 3-0, lakini bado haijakuwa na mfumo mzuri wa timu yetu, kwa sababu ukiangalia dakika 45 ambazo Yanga walicheza bado hupokea matokeo yoyote, lakini dakika 45 za mwisho ndipo ziliweza kutoa majibu.
Mfumo tunayong'ang'ania wa pasi mbili tatu, ile mifumo imepitwa na wakati. Ile mifumo hata ukikutana na Ndanda FC watakupatisha tabu daraja la kwanza, kwa sababu ni mfumo. Mfumo tunabidi tubadili, tucheze mpira wa kupasiana, wa kujiamini. Wachezaji wa aina tuliochukua Yanga sio mpira wa kukimbizana. Leo tunaona kama Faridi Musa anakaa nje. Faridi ni mchezaji mkubwa. Yaani Faridi ukiangalia combination ya kina Kisinda na Faridi wakikaa pamoja, Yanga wanaweza kutupa matokeo muda wowote. Leo tunaweza tukasema Michael Sarpong pamoja na Yakubu wote namba 10, mfumo wao unaocheza. Lakini Sarpong tunaweza tukajua kwa moja kwa moja amekuja kwa ajili ya kufunga. Lakini kutokana na mfumo wetu wa Yanga tunaocheza sasa hivi, tutaonekana moja kwa moja kwamba Yakubu yeye yani namba 10, Sarpong namba 10. Lakini kutokana na mfumo wa Yanga jinsi unavyocheza ni unawatoa mchezoni wachezaji, yani kuonekana wote wana daraja moja, lakini sio daraja moja. Tuna imani kabisa kwamba kuna wachezaji wamechukuliwa kwa ajili ya kufunga, lakini hawafungi kwa sababu mfumo tunaoing'ang'ania tunaonekana tunacheza aina moja, anakuja kufunga beki. Kufunga beki sio dhambi, tunaona hata Ulaya kwa wanafunga kina Ramosi, lakini kutokana na aina yetu tunayoing'ang'ania basi tunapata tabu. Yani tukicheza hata na Coast kipindi cha kwanza tumeona Yanga imeelemewa, tukasema sasa hiki nini? Lakini baadaye baada ya kuingia Haruna katika kubadilisha mchezo, Timu ikakaa kada, kwa sababu Haruna hana mpira ule ambao tunang'ang'ania Yanga. Haruna sisi tunamforce aina ya kucheza Yanga kwa sababu mpira ya counter attack. Haruna mpira wake wa total football ni kupasiana. Alipofika pale akaambia ndugu zangu tulieni, tucheze mpira. Timu ikabadilika. Yanga tusing'ang'anikie mfumo. Mimi naomba viongozi wa Yanga tusing'ang'anikie mfumo ule mfumo wa pasi ndefu. Basi kuiga sio dhambi, kuiga sio dhambi. Tulifaridi akina Faridi watoto wadogo wacheze mpira. Wacheze mpira akina Junior, unamchukua kama Yakubu unamweka na Junior, wanaweza kufunga magoli.
Kutoka mkoani Mtwara sasa twende mpaka Iringa ambako nakutana tena na mashabiki wa Yanga ambao nao wanatema nyongo kuhusu ubora wa timu yao.
Tumemleta kocha mwenye CV, mwenye leseni A ya FIFA, sio kafu FIFA, wa kuweza kufundisha soka nchi yoyote duniani na kwenye ligi kubwa. Kwa hiyo unaona Yanga ilipo hapa, ilipo maamuzi yake aliyofanya ni sahihi na kikosi tuna wachezaji wazuri. Ndio maana unaona mpaka sasa TFF imeamua kuahirisha mechi ya Simba na Yanga. Wamejua kabisa Yanga ingewafanyia nini Simba, alafu mwisho wa siku lawama zingine TFF kwamba Yanga imewafunga Simba goli kadhaa kwa sababu wachezaji hawapo. Wanajua Yanga ni timu nzuri, ni timu bora na wachezaji wazuri wenye viwango vikubwa wa kucheza na timu yote barani Afrika na dunia nzima.
Timu yangu iko vizuri mpaka dakika hii, ila kwa upande wa kiungo mimi naona yule Newsman alikuwa ananyimwa nafasi sana. Newsman yule ni mtu ambaye nitakuwa anaanza kwenye kikosi na ana haki ya kupewa ukapteni kwa sababu ni mchezaji ambaye ana fitness, anaongoza wachezaji wenzake, na pale alipofika ndio maana unakuja kuona hata mechi ya Yanga na Coastal Union, ile mechi kwa kweli sisi kama mashabiki tulikuwa tumekaa kwenye TV tunaangalia, lakini tulivua kipindi tukasema kwa nini mwalimu asimwazishe Newsman, lakini huenda alikuwa kwenye mawazo yetu. Mwisho wa siku Newsman alikuja kuwaza matokeo, kaja kupatikana matokeo mazuri. Kwa hiyo Newsman itakuwa aaminiwe kwa sababu sisi mpaka pale tulipo tuna viungo wazuri, ila hatuna kiungo mchezeshaji mzuri kabisa. Kwa hiyo Newsman itakuwa wanaanza moja kwa moja. Timu yangu mimi napenda kusema iko vizuri.
Timu yangu ya Yanga iko vizuri sana, hawezi tukompea na Simba. Yanga kwanza tuna wachezaji wazuri, wanajiamini, wanajua mpira. Ni it's a matter of time watakaa sawa, tujapata tu muunganiko mzuri.
Wetu wamesajili wachezaji wazuri na inaenda kwa mwenendo mzuri, na ndio maana tunaisubiri sana dabi yetu ya Simba na Yanga. Kikosi cha Yanga kiko vizuri na imani kwamba kocha atakapokuwa amefika pale, kikosi kiko vizuri na najua yeye mwenyewe ataridhishwa na wale wachezaji waliopo pale na viwango vilivyo.
Mchukue Zawadi Mauya, Carlinhos, baba mzazi Haruna Niyonzima, mbona wameisha?
Kwanza golikipa Metacha Mnata, Tanzania kwa sasa huyo haipingiki, ana clean sheet 4. Namba 2 huyu mdogo wetu bwana Kibwana Shomari, namba 3 Yasini Mustafa, 4 Lamine Moro, 5 kama kawaida anasimama huyu mdogo wetu wa Tanga Mwamnyeto, namba 6 kama kawaida Mukoko. Hiyo ni dawa ya malaria. Ukienda kwa hawa jamaa nani hawa dawa za kienyeji lazima utakutana na dawa inaitwa Mukoko. Tunombe huyo kaja katibu tatizo la kiungo kabisa pale Yanga. Namba 8, namba 7 kama kawaida anasimama Carlinhos. Namba 11 tunamweka Tuisila Kisinda. Namba 8 sasa hapo Feitoto, mpira biliani, kiungo kutoka Zanzibar huko. Namba 9 kama kawaida Sarpong. Namba 10 namaliza na mtu mbaya anaitwa Yakubu Sone, hatari huyo baba kutoka Burkinabe. Hiyo ndio Yanga Afrika, na kocha yake anaitwa Cedric Kaze. Huyo ndio kocha sasa wa Yanga huyo. Mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla wajue Cedric Kaze ndio kocha wa Yanga. Hiyo mpaka tunachukua klabu bingwa Afrika safari hii.
Wakati huu Yanga TV inafikia tamati. Kikosi cha Yanga kipo uwanjani huko Azam Complex kikipambana na Mwadui FC katika mchezo wa kirafiki ambao ni maalum kwa kujipima nguvu. Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.